Kama uko na kazi hii time, ambia Mungu asante. Kama uko tu na mali unaenda unaingia asubuhi na unarudi jioni, boss, ambia Mungu asante. Watu wanatafuta kazi. Watu wanatafuta kazi. Mimi nakwambia watu wanakuja kwa shop, mtu anakwambia nimemaliza college, unaweza nisaidia na kazi. Namuuliza gani? Yoyote hata ya nyumba. Na huyu ni mtu amefika a very wonderful course. Anakuuliza hata kazi ya nyumba. Mimi wacheni niwaambie, Kenya is hizi jobs ziko wapi? Si gava ina providing jobs, si gava wasaidia watoto wetu wakitoka college wapate kitu. Do you know many of our kids have graduated but they don't have jobs? They are still back to their parents' house to stay with them as they wait for these jobs in quotes. Zitapatikana wapi? Unajua mtafanya watoto waogope kusoma. Watoto wanaogopa kusoma. Juu mwingine I remember there's a video nikasema nimemaliza degree, nimemaliza masters, nikamaliza PhD, ninauza kwa duka. My friend, nilikuja kurealize watu wamesoma hawana job. Yes. Usione mtu anachoma mahindi pale umdharau. Huyo mtu ako na masters. Kuna mtu anasukuma maji na mkokoteni ako na degree. Imagine, alafu waambie mtoto anaingia uni this year. Ati unaona ule anasukuma maji ako na degree. Unaona ule anachoma mahindi ako na masters. Unataka kuambia mtoto nini? Hata tukiwaficha wataambiwa. Watakutana na mtu wa maji akileta maji kwa nyumba amwambie, soma soma bro, ukikuja utanipata tu hapa. Sisi hapa ndio tunajituma. Okay, what I like about Kenyans generally, hata kama wamesoma hawachagui kazi. That is something I like about Kenyans. Kenyans are not lazy. Kenyans don't choose jobs and Kenyans work. Bora pesa itapatikana, Kenyans work. I just wish we would get jobs for our youth. We would get jobs for our young ones, the young adults. Yani tuseme tu from 40 years mpaka 21 wapate kazi. Wapate kazi. Hizi kazi tutafuteni. Let us mobilize and get this job na hawa vijana wapate kazi.
I knew that night I was going to die.
Yeah.
And the last message I had was from my mom. She was telling me,
I'm in downtown CBD and I'm looking for one person to spend 100,000 Kenya shillings on, courtesy of Kameivana na Shell Club. Do you think I'll find that one lucky person today? Well, let's find out together. Yeah. He's just looking at me and he's not saying anything. CBD is crazy busy right now. So much going on. There's people everywhere. Yeah? Bruh, the minute I see someone running, I want to run. Naweza pata mwanamke dereva hapa. Female matatu driver. Dame anaendesha matatu.
Lakini sio rahisi hivyo.
How hard is it to find a female matatu driver in CBD? I've been told there's one inside here. Let's go find her. Hi, how are you? Naweza kuja ndani? Unaitwa? Margaret Wamboi. Nilikuwa nimetafuta na nilikuwa nimezurura hapa. There's very few of you.
Sababu hii kazi si ya watu wengi.
How much do you make in a day?
1200.
What if I give you 5,000, but you have to come with me? Nikupelekee lunch? Will you come with me?
Hiyo ni mshahara wa wiki mzima nayokubali. Kameivana na Shell Club.
Kameivana na Shell Club. Just something like light. So she's never done makeup on her face. I'm so excited to see the after. Can't wait.
Sijazoea, naona kama nitatoka huku nikiwa mzungu alafu iniharibie.
No, don't worry. Niko hapa.
Oh.
We'll make sure they make you look like yourself.
Hata nione.
Okay. Such a mom thing to say. Wacha nione. Cannot wait to see the after. Hey! Smile, smiles, flying kiss. From Margaret to Maggie Maggie. That's what we do here.
Hivi ndivyo watu wanasikia wakijiponda.
Imagine.
Wa? Si madara wakinena watastuka.
We get you a dress and now we complete the look. Are you excited?
Thank you.
Let's go shopping. Twende.
Hata hii ni smart, but ni fupi kidogo.
Yeah. Yay! Smile. Uh-huh. She looks so cute.
That minute nilikuwa na uniform, sasa nimechange. Hata mtu hawezi amini. Mtu anaweza fikiria nafanya hapa. Na mimi ni driver wa matatu.
She always gives like a peace sign, easy.
Hiyo ndio tunafanya kwa matatu.
Now with the way you look, you have to do this.
This one.
Exactly. Sawa.
Iko sawa, nimeipenda hii. Ehe, sasa tukakule tujinao.
Tuende tukule kidogo, tujinao.
Ehe, kama kawa. Kameivana na Shell Club.
Kameivana na Shell Club. Let's go. There you go, my lady.
Okay, thank you, thank you.
Queen Margaret.
Sijawahi bebwa, sijaamini. Niko nyuma ya driver na mimi ni driver.
Hii traffic. Hajaweka kwa traffic, si ndio wewe?
Sijawahi, siwezi kubali.
Vile umevaa, lazima ukuje 5-star hotel. So what would you like to eat? Sweet and sour chicken? Sawa. And rice? Umekuwa matatu driver for how long?
Miaka 10 nilikuwa na mzee akakufa, alafu watoto ni wadogo, nikaona sasa sina otherwise, nikaanza kufulia watu manguo.
And how old were you? 22.
22, 22, 23 hapo. Sasa nikifika 28 ndio nika join barabara. Nikaanza na conductor, nikafanya 3 years. Driver wangu alikuwa anakunywa pombe, nachukua gari naendesha. Nikaona kweli naweza endesha gari. Matusi sasa ndio inakuwa mingi sana sana kuitwa malaya. Ndio kwa maana huwezi olewa, yani huwa hawakuelewi, lakini hawaelewi ile mashida unapitia ndio kuja kwa barabara. Saa zingine watoto wanataka kusoma, wanataka kukula, unataka watoto wako wakae kama watoto wako na baba. First born ako na 22 years, niko na mtoto wa 21 years na niko na mtoto wa 15 years na niko na granddaughter kadogo na niko na watoto wawili wa my sister naishi nao. My sister ako jobless.
Una support watu sita.
Sawa, wote naishi nao hapo. I mean ndiye the breadwinner. Ukimiss tu siku moja hivi job, mambo mingi inaharibika. Hii kazi yetu ni risk.
Yeah.
Ukienda kufungua gate kama Dandora mahali ninaishi, kama simu nimeibiwa simu kama mbili, hii ni kuomba niliomba leo. Huwezi kaa bila simu.
The daughter is asking her where she is. So she's basically her daughter's driver as well.
Oh, kuja.
So her daughter's asking her where she is and why she's not at the stage. And she's like, yeah.
Huyo ni my daughter. Anataka nimlipie fare.
In a month, how much money can you make?
Pesa yenye unapata yani hausave. Either unalipa nyumba, mkikula ndio unaachia watoto. Kuna wengine unawapatia 50 bob kila mtoto akitoka asubuhi, 20 bob, 20 bob na 10 bob ya chai. Trips hawaendagi, wangu waendagi trips. Unashindwa utalipa school fees ama ni trip utamlipia.
Nyumba unalipanga ngapi?
6,500.
Okay, 6,500. Na iko na rooms ngapi?
Mbili peke yake.
Na mko watu saba.
Tuko watu 7. Na watu wasidharau kazi. Hata ukitusiwa vumilia. Mtu anaweza kukuita jina mbaya mbele ya watu. Hata mimi sitaki watoto wangu wakuje kwa matatu na unyamaze ukitusiwa juu. Ukiangalia matusi watoto wako watalala njaa.
Yummy.
Na nimefurahia sana kwa vile ambavyo ulikuja ukanileta mahali hapa, nimefurahia. Ai, hata ndio my daughter sasa.
Oh, hey.
Harriet. Huu ni wa pili.
Uh-huh. Hey, Harriet. That's nice. Don't be shocked.
Lini na uniform.
Now imagine makeup, dress.
Makeup. Sijawahi paka makeup. Hata sijui nitalala wapi leo.
Your mom is honestly such a strong, powerful, independent woman. And she also mentioned how it's tough for you guys because you don't really have jobs. So how's life been for you?
Yeah, sure. I've worked in Saudi for 2 years. I suffered a lot. I left a kid with mom, so I was going to look for something to raise mom.
So you're a mom.
Yeah, I'm a mom. She's 6 years. I went through hardship, sexual harassment. Also physically, he will beat you up, he will do things.
This is in Saudi.
Yeah, in Saudi. After the 1 year now, I asked for help. That is when mom came along. He went to the office. He told them, if you're not going to send my daughter, I'm going to the police. I called her crying.
Wow.
I told her, you know what, if you don't hear my voice, just know I'm dead. They had locked me in a room. Following morning, she was there at the office. She told them, I don't want your money, I don't want anything, I just want my daughter.
Wow. She saved your life literally when you were in Saudi Arabia.
Yeah, sure.
What would you like to tell her?
I would like to tell her thank you very much.
Yeah.
Thank you, mom, very much. There is no other mom.
No. I've seen a lot of moms go through hardships, but this woman right here is a superwoman.
When I was locked, I knew that night I was going to die.
Yeah.
And the last message I had was from my mom. She was telling me, you know what, I'm praying. I don't have the money for the ticket, but I'm praying.
Yeah. Yeah. But I promise you things will get better. And we hope that people can support you guys. And I'm also going to try and support you as much as I can. You're amazing. I love your story. I love your resilience. And I want to do something for you. So I want you to check your M-Pesa right now. And we can talk.
85,000. Wow.
That's for you. That's all yours. That's all for you. Because you've worked so hard in life.
Oh my God, thank you.
That's all courtesy of Kameivana na Shell Club.
85,000.
So we support people like you who have worked hard and who now deserve to open a business, to be able to just support themselves even more and relax kidogo, because you've really worked hard, Margaret.
Mungu akubariki.
Margaret.
I know life has been really tough for you guys, but I just want you to know that it will get better.
Yeah, sure. Group hug. Next week I was thinking to go to Saudi. I was actually applying for my medical tomorrow. I was supposed to take the medical and go to Saudi next week because I don't have a work here, I don't have a job, I'm jobless. But now at least I can see light at the end of the tunnel.
Kameivana na Shell Club.
A big thank you to Kameivana na Shell Club for helping me to spread kindness. Margaret, a matatu driver, was truly surprised and had an unforgettable day. To join Shell Club, dial *523# or via the M-Pesa app. You could be next. Let's keep changing lives together with Shell Club Surprises.
Let's get the facts right. Majority of Kenyans live hand to mouth. Hii ni juu hakuna mboka. In case you didn't know, the minimum wage of a working Kenyan citizen at the moment is at 18,000 Kenyan shillings. Employment siku hizi imekuwa kama game ya Manchester, yani hakuna kazi. In short, we are living below the poverty line. The gap between the poor and the rich is so huge. Lakini kitu hamuoni ni tukiendelea hivi, this small problem will steadily rise to a national catastrophe. And if these statistics are correct, it means that 7 out of 10 people you encounter aged under 35 are unemployed. In a third world country, that's a ticking time bomb. No wonder tukosi mbogi ya kutulalisha mteja. Na hii yote inaletwa na viongozi wenyewe tunachagua. Maskini anazidi kuwa maskini, matajiri wakitajirika beyond measure. Ukiambia ukweli, since unaekewa za cabbage, una jam. We jam, when reality hits, utatii.
For you to get a tender, lazima ukuwe unajua mtu kwa gava. For you to get a job, lazima ukuwe unajua mtu kwa gava. For you to get the most basic of services, you have to know somebody. So in my opinion, the jobs that the president brags about ni kazi za mjengo. Mimi sitaki kufanya kazi ya mjengo. Mi sikusomea construction. Mimi sio fundi. Sitaki kufanya kazi kwa mjengo. And what we're trying to say as young people, particularly because we are the largest, you see, Kenya has a median age of 19. Do you know what that means? Countries like Germany have a median age of 60, 70 years old. Kenya has a median age of 19. We have a young population who are willing to work, who have the energy, who have the time, who have the brain matter to actually put in things that help the economy to grow. This country, instead of giving us tax breaks, instead of allowing our entrepreneurial culture to come out as young people, in fact, they're stifling that.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.